Everything is double double. You double double. Everything is double double. You double.
Okay, DJ. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tell your neighbor you are just sitting on a seed of success. Hallelujah. There is nobody who was born to be poor. Everybody was born to become a winner. But between you and winning, there is a process of becoming. Problem yetu ni kujifanya. Na tukienda mazizi maocha, watu wengi wanakuwaga na gari za kahaya. Sasa hata ukiambianwa KVA iondoke kwa parking, hajui ni yeye because si yake na anajifanya. I don't like. Ni kama sasa vile watu wote wanaume uchungu wa mwana aujuae ni baba. Yeah? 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 Ni mama. Ah, okay. Sorry. I'm sorry. I'm sorry. Forgive my manners. Kwani mama anabeba mtoto siku ngapi? Kwani sisi tunabebaga yeye miaka ngapi? No, msitutishe. Tumewapatia mtubebe. Only 9 months. You are supposed to congratulate us. Nimeona kila mtu ana congratulate mama moja hapa ako hivi. Nikajua hata huyo mzee lazima hata yeye akue ana congratulate. Kwa sababu sisi wazee hatutupi watoto. Tunaachiaga mama ajipange naye. Unaona? Maisha yako yote ushawahi kuona mtoto ametupwa na baba? No, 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 no. Ni mama anaweka kwa karatasi, anaenda na tu anatupa. Badala ya ajipange naye, kwa sababu huwezi kunistaki ati nimekuduga mimba. Why? Sikuwa na haja na mtoto. Ni wewe ulimpea makao. Usitupe mtoto. Tafadhali kaa na mtoto. Why? Because there is God in heaven. That's why everybody says, our Father who is in heaven. Our Father. The meaning of the Father is source. So if you are here, you are a father, and you are not the source of your family, you are just next to Mogoroy, if not imbecile. Our Father who is in, let's separate your name from other names. Let your kingdom, not me to come, as pastors tells us. Me, I'm not in a hurry to go there. Hata saa hii nikisikia mnaanza kukufa kutoka pande hii, mutanishikia Kapenguria. I'm not in a hurry. Let your kingdom. You know when the kingdom of God is next to you, you have everything that you want, brother. So you better love who you are, like who you are, stay well. Ukioa msichana, uwe na mke wako, you better follow my 5 commandments. Number 1, never stay far from your wife. You can go, but never stay. Number 2, usiende kwa kitanda kabla hujaoga. Because automatically you smell. Kuna wazee wanafikishaga blanketi hapa. You can't cover yourself. Sio kwa sababu ati wewe huwezi kujifunika. Kuna ubu, lakini huwezi kujifunika. Kwa sababu ile uhodo iko. Ai, ai. Kwanza sisi wanaume, industrial the whole day. Hii kadole hapa katikati, alafu upande kwa kitanda hivyo. Wacha hapa katikati na makwapa. Wacha makwapa na number 3, patia mke wako pesa, maana ukishindwa neighbor anaweza. Anaweza.
Hata kuja hapo hata kumpatia pesa. No, neighbor atamtime hapa and neighbor will come here and start counting money. Naanze kusema sasa hii pesa yote ni ya nini ya haki? Naanze kufanya hivi. Hebu imagine hii ni real na sijatolewa sadaka leo, unajua ni lini? Number 4, usinyime mke wako haki yake more than 2 days. Like that. More than 2 days. Wazee ambao mmeandikwa, wacheni ujinga ya kupeleka ofisi kwa nyumba. Kama umeshindwa kumalizia kazi kwa ofisi, usipeleke kwa nyumba. No, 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 no. Kwa nyumba. Mimi hata kwa nyumba. Wewe, kwa nyumba uniita ati pastor. Wewe, mimi kwa nyumba mimi naitwa Man Kush, bro. Hey! Let me talk to you. Number 5. Usiachwe na mke wako kwa kitanda akienda kutafuta pesa kama amekuacha hapo. Usiachwe. Never. That will be the highest degree of madness. Sijui kama mshatoka Naivasha usiku mkija pande hivi Nairobi hivi, unakuta wamama ukifika pale Kimende hapo wanasimama sharoli hivi. Aki hata ukisimama unaona ni mama anakwambia nibebee hii madharu unipelekee Marigiti. Unashindwa bwana yake yako wapi? Warai. Aki anapandisha tu. Alafu mtu unakuta mtu anakaa kwa nyumba tu anasema niongezee ugali sijashiba, na hajui ugali imetoka wapi. Let me tell you something. When you get out of here, you must know one thing. You are in this world with a purpose. Wewe si hohehahe. Afadhali mwenda bure kuliko mkaa bure, maana mwenda bure anaweza okota. Never ever, never ever hate yourself. This one thing I have told myself. Never ever hate yourself. Love yourself, brother. Love yourself, young ladies. Love yourself. Hata kama hakuna mtu wa Valentine wa kununulia maua, nunua maua. Beba. Hakuna mtu atajua kwamba ni wewe umejinunulia. You know, hata kama hujaandikiwa success, kwani success ni pesa ngapi? Nunua success, andika, weka poster, igoje. You have to train yourself, guys, to love yourself. Love your neighbor as you love your. So who is supposed to be loved first? It's me. I love myself so that I can love my wife. She love herself, then she'll love me. That inaendaga hivyo, brother. So just walk, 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 walk. Don't sit. Na ukisikia mtu wa kukufanya lose confidence with yourself, just ignore. Kwa sababu mtoto akikupaka matope haumuui. Unabadilisha nguo. Sasa mtoto akikupaka matope huwezi kujiua. Unaingia tu kwa nyumba unabadilisha nini? Kwa sababu kukomaa si downstairs, ni upstairs. So what you do everywhere shows the height of your IQ. Usikubali IQ yako ilaliwe kabisa na maisha. Come on, inuka. Hata kama hujui kuimba, imba moja tu. DJ nipe. Kwani ni nini? DJ nipe anything. Hata kama hujui kuimba. Hakuna formula. Ukiwa peke yako, don't ever, ever, because if you hate yourself, you are going to hate your children. You are going to hate them. Unaangalia mtoto hivi mnamuita ubwa. How can you, unawezaje ita mtoto ubwa? How?
Mtoto ukimuita ubwa, mama ya ubwa ni nani? Huwezi kutukana mtoto umwambie wewe, wewe. Hata niliwaambia last time here, my last born hajawahi kuwa number 1 pande hii kwa shule, lakini wakigeuka hivi anakuwa namba, lakini siwezi mtupa. Namshika namwambia, bro, my baby Sammy, I love you so much, lakini next time try nyuma yako kukue na mtu. God bless you guys, I love you so much.